Tanzania zimeungana, zinatoa pesa, zinaenda kwa wachawi ili kumshusha mwananchi. Mwananchi ana watu, watu wanaweza wakatoka hapa mpaka Rwanda wanakageuka mara 10 na wasiishe. Niwataje watu gani au niwataje? Niwataje hao watu mwajua ni watu gani? Niwataje? Watu naimaanisha marefa wote wanaochezesha mpira mwananchi. Mpaka wengine wako Simba ni mwananchi. Sasa mwananchi kama mimi tupo wengi jameni. Mwenyezi Mungu nashukuru sana leo tumempiga katelelo. Nataka nimuongelee Mwijaku. Mwijaku acha mambo ya kijinga. Kwanza Simba wamejichanganya kumsajili Mwijaku. Mwijaku kama Mwijaku kazi yake ni umbea. Kuna mtu ambaye hajui. Ni Shedawadu ataleta umbea, atakuwa anaongea umbea Mwijaku. Kwa hiyo ni bora hata mungemsajili mbuzi akafanya mee mee au mbwa wo wo, au kamweka ndugu waandishi wa habari akaja akasema, ndugu waandishi wa habari, naomba Simba ikiwa nataka kusafiri iage, kuliko kumweka Mwijaku. Wamejichanganya Simba, hawana hela kusajili watu wakubwa. Eh? Mimi kama shetani tupo tunaisimamia Yanga. Mimi Yanga kipindi cha nyuma nilikuwa sijitokezi, tulikuwa tunafungwa, nilikuwa sijajua miti ya baba. Nataka niongee kitu cha mwisho, kingine cha mwisho. Kama wewe unajijua na virusi vya ukimwi na visambaza makusudi, utumii kondom, tutakutana motoni. Shetani.
Inasemekana kwamba leo Yanga mlipata mnyonge wenu, ndio maana mmeshinda.
Nisikilizeni niwaambie kitu. Sio kusema eti sisi tumepata mnyonge. Sisi Yanga kwa Mungu tupo. Sisi Yanga uchawi tupo. Sisi Yanga kwa watu tupo. Yanga kama Yanga tumejipanga mpaka watu wote wa Marekani wazungu wameonekana wako Yanga. Tuna uwezo hata tukawanunua wachezaji leo msicheze kwa pesa tukiamua, lakini haijawahi kutokea. Jamani, mimi ndo Yanga, mimi ndo Lucifer, mimi naipenda Yanga, napenda Yanga kuliko mama yangu. Napenda Yanga kuliko mpaka naipenda Yanga kuliko kaburi. Hakuna kitu kizuri kama kaburi, unakuwa umepumzika. Napenda Yanga kuliko mimi mwenyewe. Kuna siku nyingine mimi nashindwa kuchanganyikiwa, naanza kucheza na kichwa changu nasinzia. Naanza kucheza ninavyoipenda Yanga. Simba na Yanga anakwenda kwa kuwa naipenda Yanga, watu wote nawajuisha ngozi za Yanga. Anakwenda goli la kwanza, goli la pili, goli, kumbe niko peke yangu nacheza na nani? Mpaka nikiona vitu jalalani mimi vya njano na viokota naweka nyumbani kwangu. Yanga ndo sisi. Kuna ngoja nikwambie, Konde Boy mnamjua? Ana kifua. Mimi mnaniona, mimi mnaniona. Sikitaki. Na maana watu wa Yanga tumekata. Tuna ngoma nini? Unaona nini? Wiki ni kinini? Kuna mtu wa Simba anaweza akaonyesha kitu kama hiki. Tunapiga jimu kwa ajili ya kuja kushangilia. Tunapiga jimu kwa ajili ya kuja kufanyaje? Kushangilia. Yanga joint za watoto zimekomaa. Mmemwona Foitoto alichokifanya leo? Mmemwona? Mpaka refa akasema hata nikimtoa hawezi kufunga, haya toka. Njoo kapumzike na demu wako huko. Leo nataka nimwambie msemaji mkuu wa Yanga, Haji Manara, naomba unisikie kwa makini, mimi ndo shetani. Haji Manara, Haji Manara baba, wewe sasa hivi ni sukari ya warembo. Warembo wote Tanzania nzima wanakutaka, lakini wajui. Na wengi wana virusi vya ukimwi Haji Manara. Usije ukawakubalia utaishi Haji Manara. Sasa hivi wanawake wengi wanajipodoa podoa ili Haji Manara waone. Ngoja kwanza Haji Manara. Haji Manara mimi nakukubali. Haji Manara nakukubali kuliko 10,000. Unajua 10,000 mnaijua? 10,000 mnaijua? Si kila mtu anaipenda.
10,000 ni nyekundu lakini.
Ya. Nampenda Haji Manara kuliko pesa. Nampenda Haji Manara, Haji Manara I love you. Haji Manara anakuambia hivi, mimi na mtoto wangu hakika naitwa Rabiati. Nataka nikakuozeshe. Mali yake ilikuwa milioni 100, mimi nakuozesha bure. Haji Manara nakukubali. Ulikuwa unaniua kipindi cha nyuma eti oh, ni wakere kidogo Simba. Nilikuwa naumia Haji Manara, lakini sasa hivi aka tuna baba. Na leo ataongoya.